Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Nina habari ambayo inahitaji umakini sana.
Oh
I have
Amen.
yes.
news that you need to pay attention.
Amen.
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 Na kila mmoja wetu naomba atege sikio.
Attention. Everyone pay attention.
Kuna kitu ambacho kimekusudiwa kitokee
There's something that was purposed to happen after today.
baada ya leo. Amen.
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 Na malango ya kuzimu.
By the gates of hell,
Na wamekusudia kuachilia leo usiku saa 6.
they have purpose to release this night at midnight.
Nisikilizeni kwa makini sana. Kuna roho zitaachiliwa leo, na hii naomba watu watege masikio wa hapa ndani na makanisa yote, kwa sababu hii vita ni vita vya kanisa.
Listen. There are spirits that will be released today, midnight. And please pay attention in all the churches, because this battle are the battles of the church.
Hebu sema vita vya kanisa.
Say the battles of the church.
Ngoja niwape ukweli.
Let me tell you the truth.
Siku zote shetani hana nuru.
All days, the devil is not merciful.
Shetani hana. Sisi kanisa halisi la Kristo ndio tuna nuru.
Oh yes.
Hebu angalia jirani yako, mwambie sisi kanisa la Mungu halisi ndio tuna nuru.
The devil does not have light. As a church, tell your neighbor, as a church, we have light.
Na ukitaka kuthibitisha, soma maandiko. Biblia inasema ninyi ndinyi nuru ya ulimwengu.
The scripture says, ye are the light of the world.
Mpe Yesu makofi mazuri.
To Jesus, glory to Jesus.
Umeelewa hiyo lugha?
Have you understood?
Yes.
Wangapi wameelewa hiyo lugha?
How many understand?
Ninyi, maana yake wewe ni nuru ya Tanzania.
You are the light of the world. That means you are a light of Tanzania.
Wewe ni nuru ya dunia.
You are the light of the world.
Hao maadui waliokusudia kuachilia, wanachoachilia wanajua hilo.
The enemies that purpose to release, they know that.
Unajua unaweza ukawa na uwezo wa kutawala taifa na usijue kwamba una uwezo wa kutawala taifa.
You can have the ability to reign over the nation, and you'll never know that you have that ability.
Siku zote anayeamua taifa lilivyo au itakavyokuwa kiroho ndio mwamuzi wa mwisho wa hilo taifa.
Whoever decides how the nation will be or how it will be
Oh yes.
Sasa kuna makanisa yamelengwa, sema amen.
spiritual is the judge of that nation.
Kuna makanisa yamelengwa na hata sisi tumelengwa, lakini sasa cha ajabu mimi nimeona malengo yao.
There are other churches that are targeted. We are also targeted. But mysteriously, I saw their plans.
Thank you, Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sasa nisikilize kwa makini, kwa sababu kinga yako na usalama wako ni neno nitakalokupa namna utakavyoishi.
Pay attention, because your protection and your safety is the word that I'll give you, how you will live.
Sema amen.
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 Niliona roho chafu, hebu sema chafu, ya zinaa isiyotawalika imeachiliwa na itaachiliwa saa 6 usiku.
I saw an evil spirit of lust that will be released at midnight.
Saa 6 na itaachiliwa kwa kazi ya ajabu.
At midnight, 12 midnight. And it will be released by great speed.
Hii roho naomba tusikilizane vizuri, alafu naomba watumishi wa Mungu na makanisa mbalimbali yenye nuru ya Kristo inisikilize.
There are various churches that have light.
Hii roho imekusudiwa na imeelekezwa kwa makanisa yenye moto.
Listen, that was purposed on the churches that are fire.
Na ujue kanisa sio jengo, kanisa ni watu.
You know, church is not a building.
Wangapi wananielewa nasema nini?
The church is people.
Kanisa ni watu.
The church is not a building, it's a people.
Mpe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Kanisa ni nani?
A church is people.
Sasa hizi roho niliona zimeachiliwa kwa kazi ya nini?
I saw these spirits being released in great speed.
Ya ajabu. Na nikaona watu wengi wamejikuta kwenye majanga ya maisha.
And I saw people, a lot of people, found themselves in troubles of life.
Hebu sema majanga ya maisha.
Troubles of life.
Sema majanga ya maisha.
Say troubles of life.
Wengine wanafadhaika kwa sababu nuru zao zimefanyaje?
Others are being despaired because their light was
Zimefyonzwa.
sucked out.
Lakini katikati ya hayo yote niliona wana wa Mungu na wateule wa Mungu walioshinda.
In the midst of it all, I saw the children of God and the chosen ones of God that have overcome.
Thank you, Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Applause, Lord Jesus.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtasikia vitu vingi vya ajabu, ndoa za watu kuvunjika, aibu za ajabu ajabu, lakini Mungu wetu atakuwa pamoja na wale wenye neema na wanaomheshimu.
You'll hear mysterious things, divorces, various kinds of shame. But our God will be together with those who have grace and those who honor him.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu.
Applause, Lord Jesus.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa nasema nini?
How many understand what I speak of?
Wameachia kwa kasi kweli kweli.
They have released that spirit in speed, but we have plans in speed.
Lakini na sisi tumepandwa kwa kasi, na uzuri niliona kila kitu.
I saw everything.
Hebu sema kila kitu.
Say everything.
Kila kitu.
Kuna watu mtasikia wanafukuzwa mpaka kazini kabisa.
You hear people being kicked out of their employment.
Unajua wakati mwingine unaweza ukawepo sehemu ukafikiri ni jina lako limekuweka au ni elimu yako imekuweka, kumbe kuna kitu ulichonacho ndani.
You know, at other times, you'll be there thinking it's your name that has placed you or it's your education, but there's something that you have within.
Sikiliza, hauko kanisani kwa sababu ya mchungaji, uko kanisani kwa sababu unatakiwa kuwa nuru.
You're not here at church because of a pastor. You're here so that you can be light.
Oh yes. Thank you, Jesus.
Na Yesu makofi mazuri.
Applause, Lord Jesus.
Hallelujah.
Wewe ni balozi wa nafsi.
You are an ambassador of your soul.
Eh? Pe Yesu makofi kama niko na wewe.
Applause, Lord Jesus, if we're together.
Watu watafukuzwa makazi, yani unashangaa tu umevuliwa pia.
People will be fired from their employment.
Amen.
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 Tuwaombee watakatifu.
Let us pray for the saints.
Tumwambie Yesu awa protect.
Tell Jesus to protect them.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Yesu awafanyaje?
Let Jesus protect them.
Awalinde. Lengo lao ni kuzima nyota za watakatifu, alafu nyota zao ziinuke.
Their purpose is to shut off the stars of the saints.
Nisikilize, nyota zetu zitang'aa.
Our stars will shine.
Mashindano ya dunia ipo kwenye mambo mangapi?
Worldly competitions are in two things.
Mawili. Nyakati, ndio maana mbala mwezi na nyota.
And seasons, that's why there's a moon and a star.
Mambo mangapi?
Two things.
Hicho ndicho kitu tunachoshindania duniani.
That is what we fight for here on earth.
Nani atatawala hivi vitu viwili?
Who will reign over these two things?
Hebu sema mimi nitatawala katika jina la Yesu.
Say, I will reign. In the name of Jesus.
Shangilie Yesu Kristo.
Celebrate Lord Jesus.
Jambo la kwanza ni message.
The first thing is a message.
Jambo la pili, watumishi wa kweli walioitwa wawaombee sana watu wao.
Second thing, the servants of God who are called by God, let them pray for the people's sake.
Sana. Waombe kweli kweli.
Let them pray diligently.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Jambo la pili la mwisho,
The last thing,
wenzi waliokutana katika nuru, ombeeni sana mahusiano yenu.
those spouses who have met in light, pray for your spouse.
Muombee sana mwenzako. Sema amina. Sema amen.
Say amen.
Kwa sababu kuna wengine watavamiwa kwenye ulimwengu wa ndoto na watajazwa uchafu.
Pray for your spouse. Others will be filled with dirt in the dream realm.
Zile ni majini nimeona. Zingine zimekuja kama wanawake, zingine zimekuja kama wanaume.
I saw those demons. Others have come as men, others have women.
Zimemwagwa saa 6.
They are poured at midnight, 12 midnight.
Angalia jirani yako vizuri, mwambie kuwa makini.
Look at your neighbor and tell them, be careful.
Sitishii, naongea ukweli.
I'm talking the truth.
Teula awe macho. Sema amen.
Let them be aware. Say amen.
Lakini yote ya yote tutashinda na zaidi ya kushinda.
All in all, we'll overcome and more than overcoming.
Haleluya.
Hallelujah.
So kanisa liombe, watakatifu wafanyaje?
Let the church pray. Let the saints pray.
Waombe. Na kwa kulithamini kanisa la Mungu, hebu tusimama tu tuelekeze mikono huku madhabahuni.
And in honor of the Church of God, please stand wherever you are and raise your hands towards the altar.
Hakuna mtu anayeweza kushindana na adui Kristo asipomsaidia. Nyosha tu mkono wako huku mbele.
No one can fight with the enemy.
Sema Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya watakatifu.
Say, Lord Jesus, we pray for the sake of the saints.
Tunaomba kwa ajili ya watu wote ambao ndio nuru kwenye hili taifa.
We pray for all the people that are light on this nation.
Watu ambao wamewekewa neema.
People that have been graced.
Watu ambao wamebeba nuru za madhabahu.
People that have carried the light of the altar.
Neema ikawalinde na haya yaliyokusudiwa na malango ya kuzimu.
Let the grace protect them. That which is purpose by the gates of hell.
Hebu nyosha mkono namna hii. Sema Yesu, umetupa mamlaka kwenye hii madhabahu.
Raise your hand. Say, Jesus, you have given us authority upon this altar.
Lolote tutakalofunga litakuwa limefungwa mbinguni.
Whatever will close will be closed in heaven.
Kwa damu ya Yesu tunafunga uwezekano wa wao kutimiza matakwa yao dhidi ya kanisa la Mungu kwa damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, we close the possibility of them fulfilling their will in the by the blood of Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Amen. Imani yako ni kubwa, unaweza ukaketi.